Mimi nimefanya kazi na wachungaji wakubwa, yaani hajawahi kunihubiria chochote, na pia sijawahi kufurahia mahubiri yake yoyote kwenye TV. Unajua kuna wakati kuna mtu unamfurahia, mwingine hata hafurahiki. Nikakutana naye mchungaji mmoja mkubwa, yaani hajawahi kunihubiria chochote na sikumbuki ushuhuda wake wowote, na ana TV, lakini moyoni mwangu ninamheshimu kama ninavyomheshimu babangu wa kiroho. Yaani naongea naye kwa kutetemeka. Tena sio na shida ya kiroho, yeye ndo ana shida kwangu. Usiniulize shida gani. Yeye ndo alikuwa na shida kwangu, anaongea na mimi, lakini mimi namtetemekea. Nasema ndio baba. Tena namuita baba, naongea naye ndio baba. Lakini huyu ni mchungaji ambaye hanihusu, hanijui na mimi simjui, na kwanza yeye ndo ana shida kuliko mimi kwa kipindi hicho. Haleluya. Kuna kakitu nilikuwa nacho ambacho wenye shida walikuwa wanakuja kwangu. Leo andiko wenye shida njooni kwangu nilikuwa nacho. Sasa hivi kimepotea. Haleluya. Kimepotezwa na mji wa Kahama. Maana yake ni nini? Napambana na kuzoea wokovu. Kwangu mtu yoyote mchungaji kwangu ni wa thamani. Hata kama sio wa kwangu, huwezi kunikuta sasa ninyanyua domo langu hata kumsema yule mchungaji. Hata kama hajawahi kunifundisha, hajawahi kunihubiria, hajawahi kunihubiria chochote, siwezi. Maana yake ukiuzoea wokovu, hakuna unachokiogopa kwenye